Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Jambo lililobakia, jambo lililobakia, zaidi tushikamane. Jambo lililobakia, jambo lililobakia, zaidi tushikamane. Adui wakitokea, upesi na tuwaone. Adui wakitokea, upesi na tuwaone. Wasije tuharibia, kuleta hali nyingine. Wasije tuharibia, kuleta hali nyingine. Mapinduzi visiwani, wananchi.
Itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji, lakini serikali inachotaka zaidi ni kwamba hawa wakubwa hawa wanaoanzisha mashamba makubwa wawasaidie wakulima wadogo, wafugaji wadogo waweze kupata zana za kufanyia kazi hizi, wawape vifaranga, wawape mitaji midogo midogo, pamoja na serikali itafanya kazi hiyo, lakini hatimaye wao wakubwa wawe soko, wanunue kutoka kwa wale wadogo. Hapo ndipo tutaweza kuwasaidia wafugaji wetu wadogo. Kwa hivyo nataka niwaahidi kwamba serikali itaweka nguvu zake katika kusaidia wale wafugaji wadogo wadogo, lakini tutawasaidia wakubwa ili waweze kuwasaidia wadogo katika kuzalisha mazao hayo, na wao wawe sehemu ya kununua mazao hayo kutoka kwa wafugaji wadogo, na waweze kusarifu mazao yale yakiuzwa nje, basi yawe na kiwango cha kimataifa ambacho ndio tunachokitaka ili nchi yetu istajike katika eneo hili. Eneo la tatu ni ufugaji wa mazao mbalimbali ya baharini. Hapa nazungumzia ufugaji wa matango bahari, nazungumzia ufugaji wa kamba, ufugaji wa kaa na ufugaji wa samaki. Kwa kweli wenzetu sasa hivi wameingia katika swala la ufugaji kwa nguvu kubwa, na sisi hatuna budi kufanya ufugaji. Na leo nimefurahi baada ya kufika hapa kwenda kulitizama shamba la wawekezaji wetu, nimeridhika kwamba kama tutakwenda namna hii, kampuni chache tu zikifanya kazi kama hii na wananchi tukawawezeshwa na sisi kuwa na mashamba madogo madogo kama haya, baada ya muda mfupi sana Zanzibar itakuwa kinara katika uzalishaji wa matango bahari.
Kwanza kampuni kama uliosikia ni wazalendo wote, hakuna mtu mgeni, na lengo kuu kuwawezesha na wenzetu waweze kulima na tuweze kuwafundisha, kwa sababu hii taaluma kuna wenzetu wameitangulia wakafanya na wakapata hasara kubwa. Sasa tunataka sisi tuwaelimishe, lakini tuweke kiwanda. Na azma yetu kwanza tulikuwa tunataka kuweka Unguja, lakini hamasa tuliyoipata Pemba, Mheshimiwa Rais, hususan katika hii sekta ya uchumi wa buluu, kina mama kwa kweli wametupa hamasa kubwa sana.
Mapinduzi, Mapinduzi, hongera Mapinduzi, hongera hongera Dkt. Mwinyi, hongera awamu ya nane ili kusimamia, hongera, hongera baba, hongera awamu ya nane kusimamia, hongera.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.